Kumbuka, maisha yako hata kama yakuhurumie, tengeneza mazingira ya kujihurumia mwenyewe. Ndugu zako hata kama wakuhurumie, tengeneza mazingira ya kujihurumia mwenyewe. Mke wako, mume wako, au watu ambao upo kwenye mahusiano nao, hata kama hawakuonei huruma, anza kujihurumia mwenyewe. Nina maana gani? Usibebe kile kitu ambacho kitakuharibia maisha. Inawezekana ni sawa umeteseka, ni sawa umeumizwa, ni sawa umetengenezewa mazingira ya kudhalilika mbele za watu, ya kuonewa mbele za watu, ya kuonekana wewe sio wa thamani kwa kudhalilishwa. Sasa kitu cha pekee cha kufanya ni kujua kwamba hayo nayo ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Nikiwa na maana gani? Kwamba kuna vitu lazima uvikabili, lakini kuna vitu lazima ukae kimya. Hii ndo system ya maisha. Kuna watu wakija kwako wakaonesha dharau, wakakushusha thamani, wakatengeneza mazingira ya kukushusha na kukuharibia maisha. Kuna wengine wa kudili nao na kuna wengine wa kupuuza. Kumbuka, sio kila vita ingia kwa nguvu upambane. Kuna vita lazima ukae pembeni usubiri mpaka mwisho wa mchezo, kwa sababu yawezekana speed ya ile vita ni ndogo na ni ya muda. Ukiingilia ukaanza kupigana utaumia mwenyewe na baadaye uanze kujilaumu. Kwa nini niliingilia vita fulani? Kwa nini nilishiriki kwenye vita fulani? Kwa nini nilizungumzia hichi kitu? Hii itatengeneza hali fulani mbaya kwenye maisha yako. Sasa kabla ya kuchukua hayo maamuzi, kaa tafakari, jiulize, je, nikihusika kwenye hichi kitu kitanisaidia nini? Ukiangalia faida ni ndogo kuliko hasara, bora achana nacho. Lakini ukiangalia faida ni kubwa kuliko hasara, ingilia, pigana na utapata ushindi. Asante sana.